Mnamshawishi mdogo wangu anisaliti. Nina taarifa zenu. Sasa nisikilize we Kinyaudo, nenda kawape taarifa hao waliokutuma kwamba pale nimegonga mwamba. Nimegonga mwamba. Wazungu wanasema mwana kulifind mwana kulifogeti. Ye kalitafuta, hatimaye amepata alichokitaka. Toka. Toka! Wala. Nenda kawaambie Mbolimboli amesema hamuwezi, na mjipange. Naitwa Mbolimboli Ekolika Shindina.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza, anapopita barabarani, vumbi linamfuata.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante Mbolimboli, nimekuja hapa kwa swala moja tu kuhusu mjukuu wangu. Wanakijiji wote wanakuzungumzia kwamba wewe ndo mhusika kwenye kifo cha mjukuu wangu. Vipi kwenye hili, ni kweli unahusika?
Hata nabii huwa atambuliki nyumbani kwao. Ndio maana hata Yesu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na manabii wengine wote hawakuwahi kutambulika kwenye miji yao. Hivyo mimi ni nani mpaka niweze kutambulika katika kijiji hiki kama ni mtakatifu? Kitu sichokijua, badala ya Mungu mimi ndo ninayefuata katika dunia hii. Unafikiri ni rahisi binadamu kunikubali? Wamesahau ya kwamba Mwenyezi Mungu amenituma nije nikomboe hiki kijiji pamoja na dunia nzima, lakini watu wananiona kama mimi mchawi, wananiona kama mimi witch doctor. Wanakosea kuniona mimi mbaya wakati nimetumwa kwa ajili ya kuja kuwasaidia. Kitu kimoja nikwambie, mimi sihusiki na kifo cha mjukuu wako. Hayo ni maneno tu.
Mzee Mbolimboli, na kama hujahusika katika hili swala, mbona wanakijiji wote wanakuzungumzia wewe ndo mhusika na hili swala?
Hata Yesu alizungumziwa, Hata Mtume Muhammad pia alizungumziwa. Mimi ni nani sasa? Kitu kimoja unapaswa utambue, kijiji hakina mapenzi na mimi, kijiji hakinihitaji. Na hata hivyo utaletewa maneno mengi sana, haya ni machache. Ukilegea legea yatakupata mengi. Yalianza kwa Yesu, yakaja kwa Mtume, sasa yamekuja kwangu. Vipi kija kwako akisema bibi yake ni mchawi ndio aliyemla nyama, itamaanisha kweli wewe ni mchawi?
Haimaanishi kama mimi ni mchawi, ila kama unahusika kwa upoteaji wa mjukuu wangu au kumweka msukule mjukuu wangu ndani, naomba tu niondoke naye mjukuu wangu, ila sitomwambia mwanakijiji yoyote kama mjukuu wangu nimempata kwako.
Acha! Siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi siwezi kuhifadhi misukule katika nyumba yangu. Namwogopa sana Mwenyezi Mungu, namwamini sana Mwenyezi Mungu. Sihusiki na kifo cha mjukuu wako na wala sijashiriki kwa lolote, ila nikusaidie kitu. Mimi kwa sababu nina utaalamu wa mambo ya jadi, labda nikusaidie kukuangalizia ni nani aliyefanya huu ubaya. Hilo ndo litakuwa pekee la mimi kukusaidia wewe.
Asante, hata hilo pia itanisaidia pia.
Sawa, mimi nadhani kesho asubuhi na mapema nitakupa mrejesho wa majibu yako. Tutamjua ni nani mbaya wako, maana mnaweza mkamsema Mbolimboli, lakini kumbe Mbolimboli hahusiki. Hata mimi naumia sana, nimeguswa sana na kifo cha huyu mtoto, kwa sababu ni mtoto mdogo, hana hatia, ni malaika. Enyi wanadamu mliofanya ubaya, na mlaaniwe siku zote za maisha yenu. Inaniuma, maana naumia kuona unahangaika.
Basi sawa, hata msaada huo pia tashukuru, maana nakuamini sana.
Sawa, basi wewe nenda nyumbani. Cha kufanya wewe nenda nyumbani, mimi kesho nitakuja kukupa taarifa ili tujue tunaanzia wapi kumjua ni nani mbaya wako katika hiki kijiji. Naitwa Mbolimboli Ekolika Shindina.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli mnoli wanamtaja kwa sauti.
Marahaba mama.
Mama, umetoka wapi?
Nimetoka tu hapo kunyosha miguu.
Eti eh? Umetoka kunyosha miguu au umetoka kwa Mbolimboli?
Hapana mwanangu, nimetoka tu hapo kunyosha miguu. Vipi, kuna lolote?
Eti eh? Umetoka kunyosha miguu. Ila kwenye rada zangu naona umetoka kwa Mbolimboli. Alafu unauliza kuna tatizo, wakati tatizo umelizua mwenyewe. Alafu unauliza ulijui tatizo lako kani?
Wewe umejuaje kama mimi nimetoka kwa Mbolimboli?
Ah, mimi najua tu kila kinachoendelea, mimi nakitambua. Sasa endelea kumwambia kila kitu, fanya unavyofanya, tuone itafikia wapi. Hata kinachokwambia nenda kamwambie Mbolimboli, usiache hata kidole, hata punje. Kwa hiyo wewe fanya tu, wala usishtuke, ila akija kukukuta usiniulize Azumba, mbona hujanielekeza au mbona hujanijulisha? Ndio nakujulisha, japo naongelea kimafumbo.
Huyu mtoto kajuaje? Kajuaje mimi nimetoka kwa Mbolimboli?
Ah, tajua mwenyewe.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza. Anapopita barabarani, vumbi linamfuata. Ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani. Kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo. Anacheka kwenye machozi, anacheka juu ya moto. Mwanafunzi wa vituko, tunakuogopa. Kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi yanageuka sumu mikononi mwako. Utapeli, mateso, manyanyaso moyoni mwako. Roho mbaya, giza lako linatuvuta pole pole. Mwanafunzi, mwanafunzi, nani atakuokoa? Kuna nyumba jirani, mlango haujafungwa, ndani kuna kilio, sauti za watoto, mauaji yanaandikwa kwenye ukuta wa ukimya. Uchawi kwenye macho ya waliokuamini. Anavaa sare ya shule, mifuko tupu, lakini mfukoni amebeba laana. Anawaongoza wenzake gizani, anawafundisha kuumia. Mwanafunzi wa vituko, tunakuogopa. Kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi yanageuka sumu mikononi mwako. Utapeli, mateso, manyanyaso moyoni mwako. Roho mbaya, giza lako linatuvuta pole pole. Mwanafunzi, mwanafunzi, nani atakuokoa? Je, ulizaliwa hivi au dunia ilikukata vipande vipande? Ni nani aliyekuumiza kwanza mpaka ukawa kisu kwa kila mtu mwingine? Mwanafunzi wa vituko, tunakuogopa. Kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi yanageuka sumu mikononi mwako. Utapeli, mateso, manyanyaso moyoni mwako. Roho mbaya, giza lako linatuvuta pole pole. Mwanafunzi, mwanafunzi, nani atakuokoa? Kupita barabarani, vumbi linamfuata tu kimya. Kijiji kinabaki kujiuliza, utarudi akiwa nani kesho? Oh. Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila Usingizi mboli mnoliwa
Mbolinyo Mitondo.
Ndio.
Kimbudu. Kwa sasa mmetoa roho ya huruma. Nataka niteketeze Mbolimboli. Nimeleta roho ya kikatili ila zamani ya kuwafanya pumbavu. Kwa sasa mmerudisha. Inatakiwa mkasaka kokote hapo kanyaga Mbolimboli, mnichochee mchanga wake na mniletee.
Basi sawa Azumba, tumekuelewa na hicho unachotuagiza tutakikamilisha kama kilivyo.
Sawa, tusipoteze muda, fanyeni haraka tusije tukachelewa.
Basi sawa.
Sawa, mnaweza kwenda.
Sawa.
Nadhani unashangaa kuona ugeni. Bila shaka jana nilikupa taarifa kwamba leo nitakuwa mgeni katika uwanja wako. Nimewasili sasa. Nadhani tulizungumza jana ya kwamba ulikuwa unahitaji kupata taarifa za kifo cha mjukuu wako.
Haswa Mbolimboli.
Kikubwa ninachoomba, ninachokusii, hizi taarifa naomba uzipokee kwa moyo mmoja, lakini usije ukapaniki, kwa sababu ni taarifa ambazo hazina uzuri ndani yake. Watu pekee waliohusika na kifo cha mjukuu wako wala hawapo mbali na wewe, na muhusika mkuu wa kifo cha mjukuu wako anaitwa Azumba.
Hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, mboli.
Mwanafunzi, daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtaani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mwalimu ni mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka maadui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi.